Bana, bado tupo Mlimani City kwenye tamasha la tuzo za filamu Tanzania, na hapa kwenye red carpet pana nafasi ya kukutana na mwigizaji mkongwe wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo unaweza kumtazama, anajulikana kama Doris. Mimi namfahamu kwa movie za zamani kidogo, Nsyuka. Unaikumbuka Nsyuka wewe? Lakini pia kwenye filamu sasa hivi ipo kwenye tamthilia ya Kombolela. Niko naye hapa, tupiga naye story nyingi sana, napata kufahamu mambo mengi kuhusiana na sanaa, lakini pia na kiwanda cha filamu cha hapa nyumbani Tanzania. Mama, heshima yako.
Nimepokea mambo.
Kweli unazidi kupendeza. Mashallah.
Asante, nashukuru mwana.
Hela waga idanganyi. Hela ukiona hata usipopaka mafuta yani unang'aa.
Inaonekana. Asante, nashukuru. Izidi kuja basi.
Sasa leo tupo kwenye tamasha la filamu, tuzo za filamu Tanzania hapa Mlimani City, na nadhani ushatembea ndani ushaonaona kwa namna ambavyo umekwepa kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia na kukutanishwa kwenye tamasha hili kama mwigizaji unalizungumziaje?
Kwanza nimefurahi sana kushiriki kwenye hili tamasha kwa sababu inakuwa kama ni sehemu ambayo wasanii unajua kukutana live inakuwa mpaka itokee kitu kama hiki ndio wasanii mnaweza kukutana na mnaweza kupeana connection. Kama ulikuwa huna namba ya fulani unaipata na yeye anapata namba yako, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na wasanii wenzangu ambao nilikuwa sijaonana nao muda mrefu. Kwa hiyo nimefurahi sana, lakini kwa upande wa tamasha basi pia nawapongeza sana hao wafanyaji hao, waandaaji wa hili tamasha. Nawapongeza sana sana, yani iwe na mwendelezo mzuri kama hivi tumeshiriki kwenye huo mdahalo, basi kwa kweli ni mzuri. Tumeweza kupata idea mbalimbali kutoka kwa maproducer wetu, waandaaji wa hizi tamthilia, tumejua changamoto zao. Kwa hiyo kuna kitu nimejifunza.
Doris, wewe ni mwigizaji wa zamani sana, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, though tumeweza kuona kwenye tamthilia za hivi karibuni, mfano Kombolela. Ningependa kwanza nianzie hapa. Tamthilia Kombolela, connection ilikuwaje? Simu nani alipiga akasema namtaka Doris aje kwenye tamthilia hii?
Kwanza naomba nikurekebishe hapo. Mule kwenye siku nilikuwa naitwa Dorini, si ndio? Oh, umelishika Doris. Hiyo Doris jina la nani? Wifi au? Okay, Dorini nilianza kama Dorini. Japo kuna majina mengi yalifuata, kuna Dorini, kuna Rolita, kuna Meriti, kuna sijui si watu. Yaani nimecheza majina ni mengi, lakini lilihiti hasa Dorini kwa sababu kutokana na movie yangu ya kwanza ya Nsyuka ndio hilo nilitamba nalo sana mpaka hivi karibuni nimekuja kubadilika, sasa lina hiti la Yasinta wa Kombolela. Kwa hiyo nipo kwenye industry ya filamu au hii tasnia kwa muda mrefu katika wasanii wa kongwe, na mimi nimo. Nafikiri kwa watoto wa miaka hii ya 2010, 15, 20 au yani wametukuta sana kwenye game, kwa sababu nakumbuka Nsyuka alitoka mwaka 2001, 2002. Kipindi hicho bado binti. Nilikuwa mimi nilikuwa bado binti. Yeah. Lakini nashukuru sana, ndo movie ambayo iliweza kunitoa na ndo movie ambayo iliitangaza Tanzania kuingia katika mambo ya industry ya movie, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tuna tamthilia za kupitia kwenye vituo vya television, lakini kwa upande wa movie ukiachana na ile movie ya nani ile walochezaga kina TID ile kama mziki Girlfriend ya marehemu George Tyson, ukiachana na ile basi movie iliyokuja kuitangaza sasa Tanzania ilikuwa ni Nsyuka. Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana, na mimi ndo iliweza kunikuza, japokuwa nimecheza movie nyingi, lakini hata wewe ulivyoniona leo umenikumbuka kwa ajili ya Nsyuka, japokuwa movie nyingi nilicheza. Lakini kwa upande wa Kombolela, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa sionekani, nilipotea kidogo kwenye game kutokana na kwanza nilikuwa nimepata ajira nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa kidogo ikawa ni vigumu kuweza kurudi huku kuweza kuja kuweza kufanya hiyo kuingia tena kwenye hii tasnia. Lakini baada ya kurudi, I say nilipata shida sana, nimehaso. Naweza kusema kwamba nimehaso, na hii nitaongea kila interview nitakayosema nimehaso, kwa sababu kuipata connection inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza, yani kwa mimi ninavyohisi, zamani tulikuwa na vile vikundi. Kwa hiyo mtu kwenye kikundi alikuwa na fulani fulani fulani. Kwa hiyo ndo wale wale anahama nao mpaka huku kwenye hizi series, anamtaka fulani yule aliyokuwa naye kwenye kikundi. Kwa hiyo ukija kwa mfano kikundi chetu sisi kilikuwa ni Tambas Group. Sisi cha kwetu kilisambaratika. Japokuwa Musa Banzi alianzishaga White Elephant nayo ikasambaratika. Kwa hiyo hakuna mtu aliyesimama kusema anaweza akatushika mkono wasanii ambao tulikuwa wote Tambas Group. Kwa hiyo unabidi uende kwa hao wenzako ambao sasa hivi wao wameweza kupata njia ikawa kubwa, wakaweza kupata fursa Lakini ukimfuata kwenda kumuomba kukupa kazi inakuwa ni ngumu kwa sababu hakuwahi kufanya kazi na wewe huko nyuma. Kwa hiyo nimehaso kwa kweli, nimejitahidi sana sana, na ilifika mahala hata hao watu ambao nawajua na niko nao karibu, ambao tulisota wote huko nyuma, japo tulikuwa kwenye makundi tofauti, lakini unamuomba nipe hata sini nicheze house girl, hata sini moja nionekane, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kunipa. Lakini mwisho wa siku, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Abduli maskini ya Mungu, kumbe alikuwa na ndoto ya kufanya kazi na mimi. Mimi nishakata tamaa tena, nikasema basi ndo tasnia ishanitupa mkono. Basi kwa bahati nzuri, kuna siku tulikuwa na mdogo wangu Halima Yahya Davina, tulienda ofisini kwa Abduli, alikuwa na appointment naye. Kufika pale Abduli kuniona mimi, kaja kanirukia mimi. Davina, umeniletea huyu mtu jamani, nilikuwa namtafuta huyu mtu jamani, Davina anamtafuta huyu mtu. Basi pale nikaanza kulia, nililia sana ile siku, nimelia mno. Basi nikasema inawezekana Mungu, leo nimekuja kutembea ofisini kwa Abduli na ikawa bahati yangu, na kwa bahati ilikuwa ndo huu msimu wa pili wa Kombolela, ndo kama kesho wanaanza. Akaniambia naomba kesho dada uje, njoo ofisini hapa kesho. Basi nikaenda siku ya pili nikapewa mkataba, nikaanza kuigiza kama Yasinta. Nashukuru.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye Nsyuka kwa sababu ni moja ya movie ama filamu ambayo ilitikisa kweli kweli, ilifanya watoto hawakuwa wanalala kwa kipindi kile, nikiwepo mimi. Ile ilikuwaje? Yaani wewe mwenyewe ukikaa sasa hivi unasema Nsyuka labda imenibadilishia moja mbili tatu, ama kitu gani ambacho kilikutokea mara baada ya filamu ile Nsyuka?
I say Nsyuka kwanza ilikuwa ni movie ya kutisha, na kwa kipindi kile ulikuwa nani utandawazi haujawa mkubwa. Bora sasa hivi watu wanaona ma movie mengi ya kutisha, lakini kwa kipindi kile ilikuwa hakuna mambo ya movie ya kutisha. Kwa hiyo ilikuwa Nsyuka, mtoto yoyote ukimwambia we kalale ataenda kulala, we fanya hivi atafanya kwa ajili ya kuogopa. Ukimtajia Nsyuka anaogopa. Hata mimi mwenyewe pia nilicheza, naweza kusema pia nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa japo kwamba nilicheza, lakini na mimi mwenyewe ile movie nikikwambia ni kukaa ile chini kuiangalia ile yote, yani si nilikuwa na mimi pia nilikuwa muoga. Kwa sababu kwanza mimi ni muoga, yani ni muoga kweli, japo kwa hizi movie za kutisha ndo zilikuwa zinapangiwa, lakini kwa uoga ni uoga. Hata ile Sawaka nilicheza Sawaka ile ya Chatu. Aisee, ule Chatu akija pale location, ai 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 ai, ilikuwa ni shida, shida sana. Mimi yani niko hivyo, ni muoga kiukweli. Kwa hiyo kwa Nsyuka anaweza kusema kwamba kwa sababu ni movie ambayo ndio imenitambulisha na ndio movie ambayo iliniingiza mjini, naweza kusema kwamba najivunia kuwa msanii mmoja wapo ambaye ameleta mabadiliko ya industry ndani ya Tanzania kutoka kwenye zile tamthilia za kwenye kuangalia kwenye television na kuingia kwenye upande wa movie. Kwa sababu hata wakati tunaanza ile kulikuwa na wenzetu kipindi kile wanatucheka, wanatuambia movie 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 itakuwa Bongo na Nigeria, kwa sababu ilikuwa kipindi ni Nigeria ndo iko juu. Kwa wanakuambia Nigeria watacheza nini? Lakini tulipokuja kucheza Nsyuka ikaja movie ya pili, ikaja Fungu la Kukosa, ikaja movie ya tatu Fungu la Kukosa nayo ilikuwa ni namba 1. Alafu movie ya tatu ndio ikaja Nsyuka namba 2. Kwa hiyo baada ya kutoka Nsyuka namba 2 ndio na wenzetu nao sasa wakaanza kufata zile, wengine wakatumia zile zile tamthilia kuweza kubadilisha majina na kuingia sasa zikawa kama movie. Kwa hiyo nashukuru sana mimi kwa mmoja wapo katika watu waanzilishi wa movie kwa hapa Tanzania.
Haikuwahi kutokea vitu vya kutisha labda vikakutokea baada ya ile filamu?
Kwenye nilipata misukosuko mingi kwa kweli kwa kupitia Nsyuka, nilipata misukosuko mingi sana na aise, na hata kuhadisiaga sengine nakuwa naogopa kiukweli, lakini niliumwa nafikiri na nadhani ushai kusikia huko nyuma, na kwa kipindi kile nilivyokuaga ndo niko star kabisa na andikwa nani front page vile mbele kabisa. Nilikuwa naumwa, nilivimba tumbo, nilivimba kifua, nilipata stroke, yani kutokana na ile movie. Lakini chanzo cha ule ugonjwa ni nini kwa kweli sikuweza kujua, lakini ukikaa ile ukitafakari, huyu akiongea hivi unasema labda kwa sababu nilishoot ile siku sini ngumu, nilicheza sini ya jeneza siku ile ile, unambipu Mungu, nimeenda kucheza sini ya kwenye mbuyu kule baharini magharibi, baharini kwenye mairizi mengi. Umetoka hapo umeenda makaburini saa 8 za usiku, saa 9 niko makaburini, nimelala juu ya makaburi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba ile siku haikuweza kufika asubuhi, ndo nikaanza kuumwa. Kwa hiyo ni wapi nilidhurika sikuweza kupajua, lakini niliumwa na niliumwa hasa, ilifikia mahala nilipoteza fahamu.
Na nililazwa nikapelekwa hospitali. Kitendo cha kupelekwa hospitali walivyonichoma sindano ndo nipo poteza fahamu, nikasielewi tena kilichoendelea. Na kuja kujikuta nimepelekwa kwa mtaalamu, nimefungiwa huko. Babangu kumbe alinitorosha kwa mlango wa nyuma hospitalini kwa sababu kulikuwa na waandishi wa habari mbele wananisubiri. Kwa hiyo nilitoroka mlango wa nyuma, nikapelekwa huko kwa mtaalamu, nikaambiwa siku 7 sitakiwi kuonekana na mtu.
Okay. Hapa tunazungumzia ni mambo ya shiriki tena.
Of course, naamini kama hospitalini umeenda na ukapata huduma ndo ukazidiwa, inabidi utafikiria kitu gani? Lazima, kwa sababu kutokana na mapito ambayo ulipita kwa siku ile, kwa sababu hata iweje tu wewe makaburini kupita usiku, wewe unaweza peke yako labda ufano tu, au hata kama kwa ile watatu, alafu saa 8 saa 9 usiku unaweza? Kwa hivyo vitu vipo na makaburini, si unajua tunasema kule kuna vitu mbalimbali usiku. Kwa hiyo sikuweza kujua ni wapi, kama ni jeneza vile nilivyocheza, baba Mungu alitaka kunionyesha kwamba yeye ni mkubwa, Mungu alitaka kunionyesha kwamba yeye ana karama, unataka kunitania. Kwa hiyo sikuweza kujua ni wapi ambako nilipata yale maumivu. Ila niliumwa sana na nilifichwa, nikawa sitakiwi kuonekana popote, na ndio maana hata ilipokuja Nsyuka namba 2 natakiwa kucheza kwenye jeneza, niligoma. Niligoma kutokana na posho, kwa sababu hela ambayo nililipwa kwenye Nsyuka ilikuwa ni hela ndogo sana. Sikulipwa, yani kusema, yani tulinyonywa, naweza kusema kwamba tulidhulumiwa. Kwa hiyo ilipokuja Nsyuka namba 2 ilibidi kwanza niweke maslahi mbele. Kwa hiyo nikataka hela yangu ambayo mwenyewe nilipoint kwamba hii angalau inaweza ikanipunguzia yale maumivu niliyoyapitia. Lakini wakataka kuninyima, wakasema haiwezekani, unaringa superstar nini nini. Wakaamua kuniweka pembeni, lakini kila wakifikiria watampata wapi Doreen mwingine, hamna. Kwa mwisho wa siku ikabidi tu nicheze mimi tena kama Doreen, na hata nilipokaa kwenye ile jeneza nilikuwa najiona raha kabisa.
Ukisema malipo yalikuwa madogo labda kwa Nsyuka ya kwanza, unamaanisha walikulipa pesa kiasi gani labda kwa kipindi kile?
10, nilipwa 10,000 siku ya namba 1. Nilipwa 10,000 na wote wasanii wote karibia wote wa 10,000 tulikuwa hatuzidi, yani mastering tulikuwa kama Nsyuka mwenyewe nafikiri. Kama Nsyuka mwenyewe sina uhakika, kwa sababu nina hakika kati ya 5,000 10,000 Nsyuka mwenyewe yule ambaye ni Emmanuel Kasoga, ambao watu wengi wanamfananisha na Mrisho Mpoto. Yule sio Mrisho Mpoto, ni Emmanuel Kasoga ambaye ni Nsyuka mwenyewe, nadhani alipo kati ya 5,000 10,000. Lakini sisi viongozi ambao tulikuwa viongozi ndo tulipewa 10,000 10,000, yani hiyo ya uongozi na uchezaji. Lakini wasanii waliobakia hao ndo waligawana 2,000, mwenye 3,000.
Doreen, unataka kuniambia kucheza kote Nsyuka namba 1 na kufanya vizuri ulilipwa shilingi 10,000?
Nakwambia ile movie jinsi ilivyokuwa, na nyinyi mlikuwa mnaogopa hata kwenda chooni, na ndio iliyoiteka Tanzania na ikaitangaza Tanzania. Mimi msanii ambaye ndo main character wa ile movie nilipwa shilingi 10,000.
No way.
Na tena sio kwamba mtu aseme eti 10,000 ya siku ile ilikuwa ya kipindi hicho ilikuwa milioni 1. No, ilikuwa sio kweli. 10,000 ya kipindi hicho labda uniambie kwa sasa hivi sana sana, labda useme labda umelipwa 50,000. Kwa sababu mwaka 2002 useme kwamba sio kusema labda ni miaka 40 iliyopita. Ni mwaka 2002 10,000 ilikuwa upati, yani kusema ni hata nguo dukani huwezi kwenda kununua. Kiatu wenyewe tulikuwa tunanunua viatu shilingi 25,000 30,000 kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa ndogo, sio kwamba ilikuwa ni pesa kubwa, kwa sababu kuna wengine wanakwambia 10,000 kipindi hicho ilikuwa sawa sana milioni. Hapana, sio kweli. Milioni singekuwa unaenda kununua hata kiwanja unalalamika nini? 10,000 ilikuwa ni ndogo, yani sasa labda 50,000 ya sasa hivi. Na nadhani hata 50,000 ina thamani. Kwa sababu ulikuwa huwezi kununua hata kiatu. Huwezi kupata hata nguo kwa shilingi 10,000 hiyo. Yeah, ilikuwa ni hela ndogo, umeenda kula chips na mayai umemaliza basi.
Tutobolee siri sasa kwa sababu Nsyuka namba 2 ukasema wakuongezee pesa wakakutema. Baadaye wakaona huyu tunamtaka tena, wakakubali, wakakulipa hiyo pesa na ukalala vizuri kabisa kwenye jeneza. Ni pesa kiasi gani ilikuwa?
Siwezi kukutajia. Ila ni hela ambayo ilikuwa ni nyingi kwa kipindi hicho. Ni katika movie zangu zote nilizocheza kwa kipindi kile, kwa sababu hata baada ya kunilipa hiyo pesa wakaniweka bench. Kwa hiyo kuna movie zikatoka toka mimi nikasichezeshwi, nikaambiwa naringa, najiona superstar nini, lakini baadaye sasa wakiangalia wanakwambia ni yule yule bingwa filamu za kutisha, wanataka filamu nyingine za kutisha, anacheza nani? Doreen. Kwa hiyo ikabidi sasa baadaye niitwe tena niendelee kucheza. Lakini katika japo nilirudi kucheza, lakini bado ilisimama Nsyuka namba 2 ndio movie yangu ambayo nililipwa pesa nyingi kwa kipindi kile.
Basi sawa, la kumalizia labda kwa Watanzania ambao wanakutazama, una lipi la kuwaambia, lakini pia nini wategemee kutoka kwa Doreen, kwa sababu naamini umerudi kwa 5G, kasi ya 5G.
Oh, jamani, kwa mashabiki zangu ambao mlinimisi, kwanza nashukuru sana. Nimeweza kurudi tena kwenye game. Nimesota muda mrefu, ila naomba mzidi kuniombea. Na ninajua kwa sasa hivi sidhani kama Na maadui wengi kutokana na karakta ninocheza. Najua wengi mnanichukia, lakini jamani, huyo sio Rehema, huyo ni Yasinta. Kwa hiyo huyo ni Yasinta ndiye anayepresent hiyo karakta. Kwa hiyo naomba msinichukie kwa sababu inafika mahala mnaniombea nife, inafika mahala mnasema dada yenyewe liangalie kwanza lisura lenyewe baraka. Yaani mnanitoa kasoro chungu mzima. Jamani, ile ni karakta tu nimepewa na mimi naiwakilisha, na naamini mpaka mnaamua kunichukia ina maana nimewakilisha vyema. Ehe, nimeicheza vizuri, ila tu mimi sio Yasinta. Mimi naigiza kama Yasinta, ila mimi nibaki ni Rehema ambaye ni yule yule Rehema ambaye napenda watu, mcheshi, hivyo.
Asante sana mama.
Asante sana, nashukuru.
Mungu akubariki.
Asante na nyie pia.